Kijiji cha Nguvu Moja, kijiji kinachopatikana mkoani Ruvuma, Peramiho, wilaya ya Songea vijijini. Mwenyekiti wa kijiji hicho ajulikanaye kama Raymond Mvula aliamua kuwatembelea watoto wa shule za msingi katika kijiji hicho, ndipo akagundua kuwa kuna vipaji mbalimbali kutoka kwa watoto hao. Baada ya kugundua vipaji hivyo, mwenyekiti huyo akaja na mipango mikakati ya jinsi ya kuibua vipaji vya watoto hawa, ndipo akaamua kuanzisha bonanza ambalo lilikuwa likishirikisha shule za msingi. Watoto na walimu walilipokea vizuri bonanza hilo. W1T Media tukaamua kumfata ili tuweze kuzungumza naye kwa kina, aweze kutueleza alifikiria nini juu ya kuanzisha bonanza hilo.
Kwa majina anaitwa Raymond Mvula, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nguvu Moja, kata ya Peramiho. Kiufupi, lengo la kufanya bonanza kwa watoto ilikuwa ni wazo la muda mrefu la kujaribu kuibua vipaji vya watoto. Na hao watoto tutawapata wapi? Kwa hiyo njia nyepesi ya kuwapata hao watoto tukaona ni kwa kupitia shule zetu ambazo tunazo ndani ya kijiji, lakini pia tukaona tualike pia na kijiji jirani ambacho ni kijiji cha Peramiho A. Kwa kupitia kijiji cha Peramiho A tukashirikisha.
Mwenyekiti huyo akishirikiana na baadhi ya viongozi wakiwemo watendaji na baadhi ya walimu wakaamua kuyasimamia mashindano hayo, ambapo michezo kadhaa waliiandaa ikiwemo ni pamoja na mpira wa miguu kwa watoto wa kiume, mpira wa
Yafungana dakika 27.
miguu kwa watoto wa kike, vilevile riadha kwa watoto wote wa kike na wa kiume, toka yanapoanza mpaka yanapoishia fainali. Baada ya mashindano hayo, viongozi hawa wakawa wameandaa zawadi mbalimbali ambazo waliwapatia wanafunzi wao ili kuwatia moyo na kuwahamasisha kuendelea kuipenda michezo zaidi.
Alafu inafuata kipa bora football ya wadada. Kipa bora anaitwa Irene Mwagama kutoka Peramiho. Inafuata netiboli. Inafuata netiboli. Netiboli mshindi wa pili atapokea shilingi 40,000, mshindi wa kwanza atapokea shilingi 60,000. Lakini itabidi wao wanafungua, ni hela zenyewe zipo kweli, wasije wakawa wanapokea makaratasi tu. Kwa hiyo mshindi wa pili netiboli ni shule ya msingi Peramiho.
We kapteni we. Mage yuko wapi? Apokee huyu au anapokea?
Kilimani safi. Sasa baada ya zawadi mbalimbali zilizotolewa, tumekuja sasa tunatengeneza timu ya pamoja ambayo imepatikana kupitia shule ya msingi Peramiho na shule ya msingi Kilimani. Kwa hiyo tutawaita hapa mbele, wote watakuja hapa mbele. Hizi ni chache kidogo, lakini baadhi yao watavaa, wengine hawatavaa. Baada ya hapo maelekezo mengine tutapewa. Kwa hiyo tunaanza kwa mpira wa miguu wa wanawake. Nambari moja aliyepatikana, aliyeibuliwa kupitia bonanza letu, anaitwa Analisi Ndomba. Analisi Ndomba.
Mtazamaji wa W1T Media, tumeweza kujifunza vitu kadhaa kutoka kwa kiongozi huyo kijana kabisa. Nini viongozi wanatakiwa wafanye? Kiongozi huyo ametuonyesha mfano bora kwamba kiongozi unatakiwa awe mbunifu, anatakiwa awe anaangalia ni changamoto zipi zinazopatikana. Mfano wa kiongozi huyu ni wa kuigwa na kila kiongozi. Kila kiongozi anatakiwa awajibike katika kuibua vipaji mbalimbali vinavyopatikana katika mashule na masekondari kila eneo alilopo. Mtazamaji, kufuatilia haya matukio na mengine zaidi, usisite kutufuatilia katika chaneli hii ya W1T Media, YouTube, Instagram, TikTok na kadhalika. Asante Peramiho, asante W1T Media. Mimi ni ripota wako kutoka W1T Media.